Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Kimbunga Kenneth kuzikumba Msumbiji na Tanzania hivi leo. Mwenyezi Mungu atunusuru na tunaomba dua kwa kweli, kwa sababu tunaona kwa jirani mambo yalivyo pale Afrika Kusini. Mungu tunusuru na hayo yajayo. Na kwa hakika Mtwara kule Lindi na pwani zote, Mwenyezi Mungu awalinde na ilinde Tanzania na watu wake pamoja na Msumbiji. Shukrani kwa kusikiliza Amka na BBC usiku wa leo. Kimbunga hicho kinatarajiwa kuongeza nguvu zaidi leo mchana, ambapo kitakuwa kinasafiri kwa kilomita 170 kwa saa na kitakuwa kilomita 150 kutoka pwani ya Mtwara. Ili kutaka kufahamu zaidi juu ya kimbunga Kenneth, awali nilizungumza na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, mbunge wa kuteuliwa na kuchaguliwa James Mbatia, ambaye pia ni mtaalamu wa uelimishaji kujikinga na majanga, na kumuuliza maandalizi ya kukabiliana na kimbunga hicho kwa Tanzania iko tayari?
Niseme kwa wakati huu Tanzania hatujawa tayari kwa sababu kuna zile ishara au hatua ambazo jambo kama hili likitokea inatakiwa zitekelezwe kabla, wakati inapotokea na baada, na hasa kutumia vyombo vya habari na taarifa sahihi ili watu waweze kupata elimu hiyo. Haijafanyika inavyopaswa.
Nini kinachotakiwa kufanyika hasa katika kipindi hiki?
Kwa kuwa jambo hili litatokea au tukio hili litatokea ndani ya saa 24 zijazo, kwa hivyo hii ni sehemu ya namna bora kabla ya tukio halijatokea ili jamii iweze kupata taarifa zilizo sahihi.
Raia wa kawaida wanapaswa kufanya nini kipindi hiki ambacho ndio wanasubiri janga hilo litukie?
Kwa hivyo watu ambao wako mabondeni, wako kwenye maeneo ambayo sio salama, waondolewe, wawekwe kwenye sehemu ambazo ni salama. Kwa hivyo wakati huu tuwe ni timu moja katika kuokoa maisha haya ambayo yanaweza yakapotea, miundombinu inakuwa ni baadaye.
Unadhani ikiwa ni kwa nini kitengo kile ambacho kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu bado hakijasimama na kutueleza chochote kile?
Kitengo hiki bado kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu na hakijapewa uwezo wa kutosha wa kuweza kuelimisha, kuzuia ni pamoja na kupambana na majanga yanapotokea, na hasa kuwekeza kwenye rasilimali watu, taarifa zilizo sahihi. Kwa hivyo yatupasa sasa tuhakikishe kitengo hiki kina agency hii inakuwepo ili iweze kufanya wajibu wake kama agency inavyotakiwa na kwa mujibu wa sheria.
Unadhani tunawezaje kujiokoa nyumba zetu zilivyo, alafu tunakosa mazingira ya maeneo ya dharura?
Katika hali ilivyo sasa hivi, lazima wale wenye mamlaka zinazohusika, kuna miundombinu ambayo kama majengo makubwa ya ambayo ni imara ya shule, maeneo kama ya misikiti, maeneo kama makanisa, na kuangalia miundombinu kama ya umeme iko salama, kuweza kuwaokoa, kuwaweka yale maeneo. Ukilinganisha kimbunga hiki na kasi yake ni karibu zaidi ya kilomita 100 mpaka 200 kwa saa, ni kimbunga kikubwa sana. Kwa hivyo tusisubiri tuanze kulia madhara yatakavyotokea, ni heri tujikinge sasa hivi, na wahenga wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Ni mtaalamu wa kupambana na majanga James Mbatia akikamilisha mazungumzo nami. Hata hivyo, wakazi wa maeneo ya pwani yote hasa Mtwara, Lindi na zinginezo wametakiwa kuchukua tahadhari, hasa maeneo ya pembezoni mwa bahari. Wametakiwa kutoka kwenye maeneo hayo. Kadhalika wanafunzi nao wametakiwa kutokwenda shuleni.